Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambacho nilihitaji tukiongelea hapa, napenda nimtambulishe na ninawaomba Watanzania nikutambulisheni kwa msanii mwingine hapa anayeitwa K-Lo. K-Lo nimemchagua kwa sababu sauti yake ni nzuri na mwenye uwezo mkubwa, ana muonekano wa kisanii, utunzi mzuri ambao unaendana na rika mbalimbali. Watanzania mnaitumia neno maadili, analenga maadili ya Watanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba pande zote au rika zote zitafurahika na nyimbo zake, na amewahi kufanya video tayari, amewahi kutoa nyimbo mbalimbali kwa kutumia maproducer wakubwa na madirectors wakubwa wa nyimbo wa miziki. Kwa hiyo muwe na amani kabisa naye, mtafurahi. Na hivi karibuni tunaandaa uwezekano wa kwenda naye nje akafanya shooting huko. Ninaamini pesa nitakayopoteza kwa huyu kijana haitapotea bure, itakuwa imemotivate Watanzania, yeye na wengine ambao watakaohitaji kujiunga na sisi tutawakaribisha. Pia nitumie nafasi hii kwa sababu tuna mpango wa kuunda kisehemu chetu ambacho kitaitwa Shika Music Label. Kama wewe ni producer mwenye uhakika na kazi hiyo, basi tunatoa nafasi, tunatangaza hiyo nafasi. Nafasi mbili. Kama wewe ni director wa muziki, tunatoa pia nafasi mbili. Maombi yenu pitishieni Media One TV, nao watatuletea. Lakini kwanza nimpe nafasi msanii huyu aongee mbele yenu, halafu muweze na nyinyi
Kwanza Dokta, samahani kidogo kabla hajaongea msanii, nilikuwa nataka tukuulize kwanza.
kufuatilia. Na nikatoa mfano wa Nyirenda. Kwa nini Kigamboni? Nimetoa hiyo sehemu ya nimeichagua hiyo sehemu ya Kigamboni. Ni sehemu ambayo nimeikalia kwa muda mrefu na wenyeji wa kule ninawafahamu kwa muda mrefu, na ilikuwa ni rahisi kuchagua kwamba ni yupi kweli anastahili msaada. Ninaporudi kwenye swali lako kwamba ni watu gani watakaopata huo msaada, sikutaja hawa watu kwa sababu nilitegemea kwamba labda Watanzania watakumbuka nilipotaja mara ya mwisho kwamba kwenye Media One kwamba ni kina nani na kina nani, lakini kwa kurudia tu ni wajane, wengine watapewa nyumba na wengine watapewa nyumba pamoja na malipo kila mwisho wa mwezi, malipo kila mwisho wa mwezi ya kuweza kusustain maisha yao, kulinda maisha yao kwa maisha yote. Malipo hayo ni dola 800, lakini dola hizo 800 zitalipwa katika hela za Kitanzania kwa siku, kwa exchange rate ya siku hiyo, tukitumia oanda.com katika international exchange rate. Hatutatumia local exchange rate kwa sababu zinakuwa zimechakachuliwa hapa, kila mmoja anataka afanye biashara yake. Kwa hiyo tutatumia international exchange rate ambayo inapatikana kwenye oanda.com. Okay, wajane. Kikundi kingine, ukienda hapa mawasiliano, kuna jengo fulani zuri tu la kuhudumia watoto yatima.
Hao wapo kwenye kulenga. Pale pale Kigamboni pia kuna kikundi cha watoto yatima. Vikundi hivyo viwili nikivihudumia, nitakuwa na mimi contribution yangu kwenye taifa hili nimeitoa. Sina uwezo wa kuvihudumia vikundi vyote vya namna hiyo Tanzania. Wako wengi kuliko uwezo wangu pengine. Vikundi vingine ni pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama ntilie, wapo wengi, na jinsi nilivyowachagua ni kwamba sikuwachagua kutoka eneo moja. Wachache watatoka Kigamboni, wachache watatoka Posta Mpya. Ukienda Posta Mpya asubuhi pale utakuta kina mama wanafanya biashara. Nilichagua wachache watoke pale. Posta ya zamani pia ukienda utakuta asubuhi wanafanya biashara kina mama pale. Nilichagua wachache. Nikaenda pia kwenye soko la Buguruni nikachagua wachache. Walio wengi wapo waliopo kwenye haya masoko wanahitaji msaada, lakini sina uwezo wa kuwahudumia wote. Kwa hiyo wachache watakao kuwa ambao tayari wameshabahatika, na nitawasoma majina yao siku nyingine tutakapokaa pamoja, waje wapewe misaada hiyo. Misaada hiyo itatolewa mbele ya uongozi wa Urusi, na nitaomba uongozi wa Tanzania uwepo. Mimi nitakuwa upande wa Urusi ikiwa ni mwakilishi wa hii kampuni ya Lensfort ambayo ni ya Kirusi. Kwa hiyo Lensfort itatoa msaada na kukabidhi kwa uongozi wa Tanzania. Uongozi wa Tanzania utakabidhi raia wake pale pale. Kama ni fedha, nitaomba jeshi la polisi likae vizuri siku hiyo, ili mtu asije akapewa pale milioni zake 3, 5, baadaye asizifikishe nyumbani, kisa nimeporwa njiani. Tutakupa milioni zako 5 na tutakupa police escort ikufikishe mpaka nyumbani. Ukishafikisha nyumbani, sasa sisi tumemaliza kazi yetu. Kwa hiyo hayo ni makundi machache ambayo nilitegemea kwamba sikuyataja kwa sababu nilikwishatamka kwenye media kipindi kilichopita, lakini kwa kifupi ni hayo machache. Kuna swali jingine? Yeah. Ni kiwanda kinajengwa, kitajengwa hapo Kilimanjaro na kitazalisha throughout,
Gawa bure tu.
kinatoa bure tu. Hiyo ndio maana ya kujaliana. Na wajali kina mama, nawapenda kina mama, nawapenda, na nitawaambia kina mama wa Kitanzania, naweza nikakosea tafsiri ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni kwamba kuna msemo unaosema kwamba love all women but trust one. Penda wanawake wote. Kiswahili nikikosea mnisamehe. Penda wanawake wote, lakini mwamini mmoja, naye mwamini ni mke wangu. Lakini kuwapenda, na wapenda wanawake wote. Kwa hiyo pendo langu au penzi langu haliishii kwa wanawake wa Kitanzania tu, wanawake wa Kiafrika wote. Mimi nadhalilika moyoni ninaposikia kwamba Wazimbabwe wanatumia majani. Hiyo sielewi ilikuwa kwenye karne gani, au wanatumia matambara aliyochanika chanika, anajihifadhi. Kwani wale wachache wa Afrika walio na senti mfukoni hawawezi kuchanga walau kidogo kidogo kikajengwa kiwanda cha kutengeneza taulo kama hizo bure kwa wenye kuhitaji. Okay, siwezi nikawashauri wenye pesa mkononi wafanye hivyo, wachange. Lakini kichache nilicho nacho mimi nimeamua kushare. Sharing is caring.
Labda Dokta, sasa unasema kwamba utashirikiana na mashirika ya kiutu ambayo
Msaada katika maeneo ya sehemu za kivita, ni mashirika yapi hasa ambayo mnaenda kushiriki?
Red Cross ni mojawapo. Hiyo ni kutaja moja tu. Red Cross hata kama mnapigana pale, wanaruhusiwa kuingiza misaada pale, mle chakula. Mnapopigana mnahitaji hata kula chakula. Lakini kina mama unafikiri kwenye vita hawapo? Sasa yupo kwenye vita na zimefika siku zake, afanyeje? Hiyo ni biological condition ambayo hawezi akaizuia, ni nje ya uwezo wake, itaendelea. Basi Red Cross watamfikishia msaada kama huo, na pamoja na mashirika mengine ambayo yataweza kutoa msaada kama huo, kama Human Rights Organization na mengine mengine. Wataruhusiwa kuja Kilimanjaro na kuchukua na kupeleka kona yeyote ile ya dunia. Zawadi hii naitoa sio kwa ajili ya Christmas hii tu, sio kwa ajili ya mwaka huu tu unaotoka huu, ni kwa maisha ya kampuni ya Lensford. Niwe mimi niko hai au nimeshafariki, msaada utaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.